Mpendwa unanitazama, ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unanitazama, mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Mchungaji na Askofu Aidan Mabuga wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God maarufu kama Mlima wa Faraja lililopo Dar es Salaam, barabara ya Nyerere, kituo cha msaada Mchicha. Hapo ndipo tulipo EAGT Mlima wa Faraja. Nina ujumbe ambao nataka nikushirikishe muda huu. Katika ujumbe huu ndio tumejifunza katika ibada yetu siku ya leo, siku ya Jumapili. Tumejifunza habari za Roho Mtakatifu, lakini kabla siendelea, naomba niombe Mungu kwanza, alafu tuendelee. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na watazamaji wangu popote wanakonifuatilia. Mungu wabariki, na katika ujumbe huu Mungu ukaseme nasi, Mungu katuguse katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika ibada yetu ya leo imekuwa ni ibada ya baraka na Mungu amekuwa nasi katika ibada ya leo Jumapili hii. Mungu ametuhudumia. Ilikuwa ni ibada ya Roho Mtakatifu, ibada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tumesoma maandiko yafuatayo: kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Na ule mstari wa 8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mpendwa unanitazama, nataka kuzungumzia kitu gani? Nataka kuzungumzia umuhimu wa Roho Mtakatifu katika makanisa. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika makanisa. Kama Roho Mtakatifu, wewe Mkristo hauna Roho Mtakatifu, ni sawasawa na gari ambalo halina mafuta, haliwezi kwenda kokote. Gari lilokuwa na mafuta litaonekana ni gari zuri, litaonekana gari lipo ni zuri, limepakwa rangi nzuri, lakini halina faida, haliwezi kwenda mahali popote kwa sababu halina mafuta. Hali kadhalika Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika kanisa kwa kila Mkristo aliyeokoka. Mpendwa unayesikiliza, Yesu aliwashuhudia, aliwahubiri watu habari za ufalme wa mbinguni na akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wakishapokea Roho Mtakatifu ndio wawe mashahidi, yani waende kuzisema habari za Kristo kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi mpaka mwisho wa nchi. Unaweza kuona umuhimu wa kujawa Roho Mtakatifu kwa kila mtu aliyeokoka. Hawa kina Petro, kina Yakobo, kina Yohana na wengineo, kama wangeondoka kabla kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu au nguvu, wasingefika kokote. Angalia baadaye walipata msukosuko wakati yule kiwete ameinuka katika hekalu. Alipoinuka, watu walioinukia wakawakamata, wakaweka ndani, walipata vipigo, walifungwa gerezani, lakini waliweza kustahimili mikiki mikiki kwa sababu hawakuwa peke yao. Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao. Haleluya! Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka. Hebu angalia maisha ya Petro. Petro kabla hajapokea Roho Mtakatifu, lakini alikuwa ameokoka. Wakati Yesu anakamatwa anapigwa, Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mpendwa unanitazama, Petro alimkana Yesu mara ngapi? Alimkana mara tatu na jogoo akawika. Petro alilia na kutubu kwa sababu alikuwa amemkana Yesu. Lakini fuatilia historia ya Petro. Petro mpaka na kufa baada ya kuwa amejazwa Roho Mtakatifu hakumkana Yesu. Tunamwona Petro hata siku ya Pentecost anainuka na simama anazungumza. Petro tunamwona wanakamatwa, wanapigwa, wanawekwa ndani, wanapigwa fimbo, pigwa bakora, lakini Petro anawaambia hukumuni ninyi wenyewe. Je, ni heri kumtii mwanadamu au kumtii Mungu? Sisi tutamtii Mungu. Na akamwambia hakuna jina lingine lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Petro alikuwa ni jasiri. Ujasiri huu Petro ameupata wapi? Maanake mtu anapopokea Roho Mtakatifu anapewa uwezo wa kusimama katika imani, ujasiri wa kumhubiri Kristo.
Na makanisani leo kumejaa masengenyo, makundi makundi, watu wenye kipato wanajibagua wenyewe, wasomi wanajibagua wenyewe, watu masengenyo. Hata wanaokolewa wanavunjwa moyo na wale wenyeji, wanavunjwa moyo na washirika wenzao, kwa sababu Roho Mtakatifu hawana. Kama ukijawa Roho Mtakatifu, hautakuwa mtu wa kukwazika, hautakuwa mtu wa kukwaza wengine. Utakuwa na maneno ambayo yamekolea munyu, yanayowajenga wasikilizaji. Tumekuwa na ibada hii. Angalia sasa jinsi ambavyo ibada yetu ilivyokuwa. Tumeona watu wakijazwa Roho Mtakatifu. Ibada hii tulipokuwa tumetangaza, watu wameitika, watu walikaa ndani, nafasi haikutosha. Angalia kama unavyoona kwenye screen yako au kwenye simu yako, watu hawakutosha, wengine wamekaa mpaka kule nje. Hata watoto wadogo wamejazwa Roho Mtakatifu. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu wameshuhudia jinsi ambavyo hakika wamekuwa ni watu wengine. Somo hili la Roho Mtakatifu nitaendelea nalo katika kipindi ambacho kitafuata baada ya hiki, lakini endelea kufuatilia. Nitaendelea kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa kila mtu aliyeokoka. Petro huyu ambaye mwanzo alimkana Kristo, lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa ni jasiri sana. Alikuwa ni jasiri sana hata wakaenda Samaria, Uyahudi, kwa sababu walipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Akina Stefano wote hao walikuwa majasiri kwa sababu walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema, tena Mitume 6:10, Biblia inasema, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Walioinuka kushindana na Stefano hawakuweza kufanikiwa kwa sababu Stefano alikuwa amejawa hekima na Roho Mtakatifu. Ukijawa Roho Mtakatifu, wewe utakuwa mshindi katika maisha yako. Hautakwazwa na mambo madogo madogo. Mtu anakukwaza kanisani, oh, nataka niache uimbaji, na nasusia huduma, na hama kanisa, wamenikwaza. Tatizo huna Roho Mtakatifu. Mwenye Roho Mtakatifu kila jaribu na kuja mbele yake lazima analishinda. Matendo ya Mitume sura 7 mstari wa 55, Biblia inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Unaweza kuona akikaza uso wake akijaa Roho Mtakatifu. Mpendwa unayesikiliza, jipambanue mwenyewe. Umeokoka? Je, una Roho Mtakatifu? Kama huna Roho Mtakatifu, wokovu utauona ni mgumu. Utaanza kuzungumza wokovu ni mgumu, sitaweza kuendelea na wokovu kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatuwezesha kuyafanya mambo ambayo tusingeliweza kuyafanya kwa nguvu zetu wenyewe. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ana kazi nyingi ambazo nitazielezea wakati ujao, lakini kwa leo nizungumzie tu kwamba ukipokea Roho Mtakatifu unapewa ujasiri wa kumhubiri Kristo, ujasiri wa kuikiri imani, ujasiri wa kuishi maisha matakatifu, ujasiri wa kushuhudia habari njema za Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, mpendwa unasikiliza, hebu tazama sasa watu wote hawa waliokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Angalia wote hao huko nje, angalia watu walikuwa wamefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu zilishuka, nguvu za Bwana, Roho wa Mungu alishuka, watu wakabatizwa, wakapokea nguvu sawa sawa na lile andiko la Matendo 1:8 kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tazama sasa, angalia kwa wote watu walikuwa wananena kwa lugha, watu wamezama, wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo, angalia mama huyu ambavyo alikuwa anashuhudia ambavyo amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wengi wameshuhudia, wengi wameeleza vile ambavyo wamepokea kitu cha ziada, na sasa unasikia ujasiri wa kuwa washindi katika dunia ya sasa. Kila vishawishi unasikia nguvu ya kushinda, kwa sababu Roho Mtakatifu kama msaidizi anakuwezesha katika kushinda. Mungu akubariki sana. Je, kama hujaokoka, ningependa mpe Yesu maisha yako. Ukiokoka ni rahisi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na kama ulikuwa umeokoka, wewe ndio ulimpoteza, kwa sababu Roho Mtakatifu ukimkosea Mungu katika dhambi anakuacha, maana yeye ni mtakatifu, hawezi kukaa kwa mtu ambaye hana utakatifu. Inawezekana wewe unanitazama uliwahi kujazwa Roho Mtakatifu na sasa alishakuacha, au hujawahi kabisa kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa kama uko tayari kujazwa Roho Mtakatifu, niko tayari kukuombea Mungu akujaze Roho Mtakatifu na wewe. Kwa kabla ya mambo yote, uko tayari kumwamini Yesu? Kama uko tayari, fuatia sala hii.
Inua mkono wako hapo ulipo, sema: Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha, na mkataa shetani na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu moyoni mwangu, utawale maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba nikuombee. Baba mtakatifu mwenye nguvu, mbariki mtu huyu ambaye ameangalia kipindi hiki, endelea kumjalia neema kwa jina lako lenye nguvu na uweza, ukamfunike shauku yake ya kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana, ukamjaze pale alipo katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa wewe ambaye uko Dar es Salaam, nikukaribishe kwenye ibada ambazo zinaendelea za ujazo wa Roho Mtakatifu kila Jumapili jioni saa 9:30 hadi saa 12 hapa kanisa la EAGT Mlima wa Faraja. Utapata matangazo hapo na ukaribisha sana. Lakini unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba unayoiona inayopita hapo kwenye simu yako au kwenye screen yako. Mungu akubariki, nikutakie afya njema na ulinzi wa Mungu uambatane na wewe. Funika macho nikuombee. Baba mtakatifu, kumbariki mtu huyu aliyenifuatilia katika kipindi hiki, neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo, amen.